Ubingwa wa nchi. Kwa maana yake tuheshimishe hii. Na hii ndio tumeweka hati na tumeweka rekodi katika nchi hii. Kuwa katika kafu haya magoli 9 katika mechi moja tumeweka rekodi. Kwa kafu wanatakiwa jifunze mashindano siku nyingine kwa waweke haya mambo katika timu ya Yanga. Yanga jana ndio imepostiwa mara 10 kuliko timu yoyote barani Afrika. Imevunja rekodi. Kwa ndio ukubwa wa Yanga. Na mimi naambia mashabiki wa Yanga, hemu njooni mzee baba. Umenielewa hujanielewa? Nakwambia jambo lingine. Ndugu zetu kesho wanacheza. Mimi naomba kwa Mungu kabisa wafuzu, waende hatua ya pili. Watakutana na Diagosto ya Angola. Mwaka jana wacheza na Dialos ambao kwa pigwa goli 2-1, au Diagosto ya Angola mwaka huu wamecheza na Dialos akiwa bingwa, wamepiga goli 1-0. Sasa hivi washapiga goli 3 huko. Si umeelewa? Kwa mnyama ajiandae, aenda kukutana na mwanaume kweli kweli. Msimu huu mnyama akifuzu kabingwa hatua ya makundi, mimi nitanyosha makofi juu, nitasema hawa ni wanaume. Miaka 4 ambao wametembelea nyota yetu sisi ambao kuenda walienda kwa bahati ambao wenye mzungu wakienda makundi, mimi nanyosha mikono juu na salenda, naacha mpira nchi hii, nasema Simba ni mwanaume. Haiwezekani timu ambayo ina mzungu, sio yenye okra, sio yenye nani, wakaenda hatua ya makundi, wataenda kutuaibisha. Kama Simba hii inafungwa na Wajibuti hawa wauza tambuu, wavuvi wanafunga hapa goli 1-0, utaenda kumfunga Diagoso? Haiwezekani. Sio, umeelewa? Kwa tunataka tuwaambie ndugu zetu, mnaenda madirisha dogo, sajilini timu ambayo itakuja kusaidia katika hatua ya makundi. Lakini wachezaji wenu hawa kesho mnaweza mkafuzu, lakini huko tunaenda taifa ndio kupata aibu. Mwanaume ambaye atabaki katika mashindano haya, haki ya Mungu na kwa pia ni Yanga. Kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wamesajiliwa klabu bingwa, wachezaji ambao wanakupa matumaini ya kufuzu huko. Una Aziz Ki, mashindano ndio mashindano yake. Una Monson, mashindano yake haya. Sio umeelewa? Una Tuisila Kisinda ana medali 2 za kafu. Wao na wachezaji gani? Mimi nikwambia kitu kimoja. Kwa sababu hawa, kumbuka hawa walisema mechi ya leo wanakuja kupindua meza. Hawa ni binadamu, hawa ni wachezaji, na huu ni mpira wa miguu, sio basketball. Kwa maana yako walitusoma. Baada ya kusoma ndio maana akasema huyu haitwi Profesa Nabi, anaitwa Nabii. Sema Nabii. Nabii. Akaenda chumbani Nabii, akafungua vitabu vyake, akasema kumbe hawa njia zake ni hizi, tupitishe ni hizi, ndio akapiga goli 5. So hii ni mechi karibia ya 5 ya Yanga. Kipindi cha kwanza hawapati matokeo, kipindi cha pili anabadilisha mchezo, wanapata matokeo. Mimi sioni ajabu. Kwa hiyo ni mpira miguu, sio basketball. Kwa mnaanza mtia goli 100, goli ngapi? Hapana. Hii ni football. Unacheza, unamsoma mtu wake, unampiga adhabu. Hii adhabu walitaka wenyewe. Kwa sababu walisema anakuja kupindua meza kibabe. Si mnakumbuka? Haiwezekani wewe umekuja hapa, umeenda Kariakoo, umeenda Buguruni, umeenda Mikocheni, umekutana na watu wazuri wazuri, ukasema atapindua meza kibabe. Wewe upindua meza katika nchi ya Mama Samia, Yanga yupo.
Mwalimu, tumeona
Unaelewa? Utajipindua mwenyewe, ndio kichwa mkuta. Yaani mdomo ndio uliwaponza. Wangekuja kistaarabu, sisi tungewapa heshima, tungepiga goli 1-0, tungeenda. Lakini kwa sababu hawana adabu. Na Biblia inasema, mtoto, Biblia inasema, si ndio? Mtoto asiyefunzwa na mama atafunzwa na nani?
Na ulimwengu.
Na Biblia inasema vile vile, mtoto usimnyime mapigo. Mtoto amekuja, tumempa mapigo kulingana na udogo wake. Hizi timu ndogo ndogo, na washauri timu ndogo ndogo hizi, timu nyanya, timu zinazochipukia. Haya ni mashindano ya klabu bingwa, ni mashindano makubwa. Wanaenda wakubwa. Mkifanya masiara kesho mnaweza kutokea Jangala. Si mnaelewa?